Bwana, hapa ni jijini Arusha na nimefika moja kwa moja kwenye ofisi za afisa mhamasishaji wa Simba mkoa wa Arusha, Mbongo Mbongo. Tumemfanyia surprise ofisini kwake hapa na tumekuja hapa, jamaa yupo kwenye mitikasi yake, yupo kwenye kiofisi zaidi. Bwana Mbongo Mbongo, mambo vipi bwana?
Bwana fresh ndugu yangu.
Bwana, tumekushtukiza hapa bwana.
Da, ni kweli imekuwa surprise kidogo bwana.
Bwana, lakini hata kama upo kwenye mambo ya kiofisi, lakini mpira lazima uzungumziwe. Ishu kubwa zaidi tulisikia kauli ya Ateba akisema kwamba hata yani kwamba kazi yake ni kuwafunga watani wa jadi, ni kufunga dabi na aogopi klabu soka ya Yanga na mchezaji gani inafanyaje, atawafunga tu. Hii kauli kama afisa unaizungumziaje bwana?
Labda niwaambie wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club na wadau kwa ujumla wa mpira ndani ya Tanzania yetu na nje ya Tanzania. In short bwana, huyu Lionel Ateba, huyu mwamba ana kitu kimoja sisi binafsi tunakishangaa kutoka kwake. Akiwa anacheza kwenye mechi akipata open space, yani ile nafasi ambayo ya kushinda, alafu bahati mbaya akakosa kufunga goli, mpira utakapoisha yule mwamba akirudi kambini aongei ali, tunamuuliza kwa nini ufanye majukumu mengine ya kula na kuongea, anakwambia mimi nimekuja Tanzania kushinda.
Kwa jamaa asipofunga akienda kambini hali chakula kabisa na aongee.
Hali na nakasirika, aongei. Hivyo basi tutarajie mazuri kutoka kwake, kwa sababu jamaa asipofunga anakasirika, anakuwa mnyonge, anahuzunika. Mechi ya Yanga kashasema tayari lazima atawafunga.
Kwa lazima atafunga, unavyoona jamaa lazima atawanyoosha tu.
Lazima atawanyoosha kwa sababu ule mwamba mimi namfahamu. Akisema amesema, na ndio maana ameamua kutoka public kabisa ongee kwamba Yanga haogopi mtu yoyote na lazima atafanyaje, atashinda. Tutegemee mazuri.
Bwana, tumeona combination nzuri kati ya Hussein, nazungumzia kwamba kati ya Hamza pamoja na Che Malone. Tumeona na combination iliyotulia sana pale baada ya kuondoka Inonga. Hii hapa tunahitaji kwa namna ambavyo umeona ile combination, unaionaje klabu soka Simba katika eneo la ulinzi pale?
Abdurazak Mohamed Hamza na Che Malone Fondoh, ule ni ukuta wa Mererani.
Ukuta?
Ukuta wa Mererani.
Kumbe ukuta Mererani ule.
Ni ukuta ambaye haupitiki, na ukitaka kupita lazima uulizwe. Unawenda wapi? Una sifa gani ya kupita katika ukuta? Usachiwe una nini na nini ndio upite. Nazungumzia ukuta wa Mererani.
Kwa hiyo ule ni ukuta wa Mererani ule, kwamba ukuta wa Mererani kwa namna ambavyo ulivyojengwa kitaalam zaidi, lakini pia ulivyojengwa kiquality zaidi, basi ndio hivyo hivyo kwa pale kwenye eneo la beki kwa Simba.
Abdurazak Mohamed Hamza na Che Malone Fondoh, ule ni ukuta wa Mererani. Hapiti mtu yoyote pasipo kukaguliwa. Na ukipita basi uwe na vigezo maalum. Kwa hiyo tutegemee mazuri, ukuta wa Mererani upo na panapo majaliwa tutawaona. Ule ukuta wetu tutauona, no doubt, no goal itakalopita katika mechi yetu hiyo.
Kwa hiyo kwenye ukuta wa Mererani pale hamna madhara yoyote kabisa, ni ukuta ambao upo stable.
Ule ukuta upitiki. Ukitaka kuliamini hilo, wewe toka hapa Arusha nenda Mererani, kajaribu kutaka kuingia kuvuka ule ukuta wa Mererani pale kuingia kule mgodini, ndio utaona cha moto. Na ndio ukuta ule tutauwekea tarehe 19.
Bwana, sawa kabisa Mbongo. Kwa hiyo hapa hivi hatupati hata chai bwana, tembelea ofisini kwako.
Saa 12 utakunywa gahawa.
Kwa hiyo tunaingia
Saa 12 utakunywa gahawa. Yes.
Bwana, sawa kabisa, sisi ndio hivyo tukishamalizana na Mbongo. Ipo ofisini kwake hapa. Bwana Mbongo, nashukuru sana bwana.
Haina noma.
Nikuache uendelee na majukumu yako.
Haina noma.
Bwana, hii hapa ni Mvumo TV na mimi ni Godson Jackson. Tulikuwa na Mbongo Mbongo ambaye ni afisa hamasa wa Simba mkoa wa Arusha. Tumezungumza mengi kuhusiana na klabu soka Simba, lakini pia tumemkuta kwenye majukumu ya kiofisi, lakini hajamzuia kuzungumza. Basi endelea kutufollow kwa mengi zaidi ambayo tunaposti hapa hapa.